Sasa hivi ukiwaambia Gen Z kuhusu Wema Sepetu hawakuelewi kabisa, kwa sababu sasa hivi kitu kinachoendelea mtandaoni ni kuhusiana na namna ambavyo Wema anawaattack Gen Z na Gen Z. Kwanza Gen Z ndo wameanza kumwattack Wema Sepetu, na Wema amejibu mashambulizi, hajataka kukaa kinyonge, na yeye kajibu mashambulizi kwamba jamani, mbona mnani attack hivyo? Nyie vipi? Nyie Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z, nyie akina nani bana? By the way, Wema alipost kitu kuhusiana na ukimya wa mji. Leo jiji la Dar es Salaam liko kimya kidogo. Unajua haijazoeleka hivyo. Jiji limezoeleka kuwa na kelele na nini. Sasa leo kumekuwa kimya sana. So kila mtu anazungumzia ukimya wa jiji and all that. Sasa Wema alipost kupitia ukurasa wake wa Snapchat, akaandika kwamba nasikia mji upo kimya, alafu akacheka. Sasa Gen Z walimrushia matusi sana kwenye page yake. Sasa baada ya kutukanwa sana na yeye akarudi, jamani, mnanitukana nimewakosea nini? And all that. By the way, usione ameandika nasikia mji upo kimya. Wema yuko South Africa. Tuliona jana Young Lunya alipost video kwamba amekutana na Wema tu, Wema akaanza kuvibe, yuko kwenye gari lingine na yuko kwenye gari lingine, so hayupo nchini Tanzania, yuko nje ya nchi, South Africa. Na huenda anaona hizi habari zote mtandaoni and all that, au anaambiwa na rafiki zake. Sasa Gen Z wakampa matusi kwenye ile post yake ya mwanzo kwamba nasikia mji upo kimya. Hii alipost kwenye Snapchat. Aliandika hivi, nasikia mji upo kimya, alafu akaweka emoji za kucheka. So alivyopokea matusi, matusi, matusi kutoka kwa Gen Z, baadaye akaja kuposti, sasa matusi ya nini kwa peji yangu? Tena mnikome panzi pori nyie. Gen Z, Gen Z, Gen Z wa, akaweka nyota nyota afu ko, alafu aka roll eyes. Unajua zile emoji za ku roll eyes. So imekuwa ni sasa Wema ni kama Gen Z hawamuelewi sana, kwa sababu ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii wanamdhihaki sana kuhusu kupata mtoto nini na nini, vitu ambavyo mara nyingi wamekuwa wakimwambia hivyo havijali sana, lakini Gen Z wanapigia mle mle msumari. Lakini pia posti nyingine ya Wema ambayo imewafanya Gen Z wazidi kukereka zaidi ni namna ambavyo Wema alipost. Hii ni post ya Wema kuhusiana na siku ya leo. Unajua leo ni siku ya uhuru wa Tanganyika, ambapo tulitoka kwa Tanganyika na kuja kuwa Tanzania. Sasa Wema alipost picha ya Amiri Jeshi Mkuu Rais Samia Suluhu Hassan, and then akaandika Happy Independence Tanzania, rais wangu, mama yangu. Kale kanyimbo ka baba yetu Clemens kamenikaa kwa kichwa, afu akacheka. Akaweka ile nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka, nachoka mimi. Ndakuwekea mwishoni clip ya Mwandambo kumsikiliza. Lakini ndio hivyo. Sasa hivi scenario ya Gen Z na Wema inazidi kushika hatamu, kwa sababu Wema anaposti hiki, Gen Z wanaandika hiki, basi tafrani kabisa. So yeah, huyo ni Wema Sepetu na vita yake na Gen Z. Msikize Clemence Mwandambo hapo upate kibao matata kutoka kwa mzee Mwandambo. Wema ndo anasema huu wimbo haumtoki kichwani. Msikize hapa and then utaacha comment yako.
Nachoka mimi nachoka, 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 nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka, Mwandambo nachoka, nachoka mimi nachoka, Tanganyika nachoka, Tanganyika nachoka, nachoka mimi nachoka, Mwandambo nachoka, Mwandambo nachoka, nachoka mimi nachoka, baba yenu nachoka, baba yenu nachoka, nachoka mimi nachoka, amziki nachoka, Mwandambo nachoka, nachoka mimi nachoka, ah baba nachoka, Mwandambo nachoka, Tanganyika nachoka, Tanganyika nachoka, nachoka mimi nachoka, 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 ah nachoka, nachoka baba yenu, ah nachoka, nachoka mimi nachoka, Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Ah, ngatele nimemaliza.
We outside. We outside, baby.
Jomba umetoka mbali ni?